Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amefanya kikao na Rais wa Sri Lanka kuzungumzia kuhusu mahusiano kati ya nchi zetu mbili. Kikao hicho kimekuwa na manufaa makubwa. Kuna mambo kadhaa ambayo yamezungumzwa. Kwanza ni urahisi wa wananchi wa Sri Lanka kutembelea Tanzania na Watanzania kutembelea Sri Lanka. Kwa hiyo masuala ya visa na mabadiliko ya mfumo wa visa kuweza kurahisisha wananchi wa nchi hizi mbili kutembeleana ni jambo pia ambalo limezungumzwa. Lakini vile vile inafahamika kwamba nchi ya Sri Lanka inapanua uwakilishi wake katika nchi za Afrika, na Mheshimiwa Waziri Mkuu amemweleza Rais wa Sri Lanka na Rais wa Sri Lanka amekubali kwamba Tanzania tutakuwa tayari kuwasaidia kufungua ubalozi wao nchini Tanzania. Kwa hilo nalo pia ni mafanikio ya mkutano huu ambao umefanyika. Lakini vile vile inafahamika kwamba Tanzania na Sri Lanka wote ni wanachama wa Umoja wa Nchi zilizo katika Bahari ya Hindi, ambapo sasa hivi Sri Lanka ndiyo mwenyekiti. Na katika umoja huo kuna masuala mbalimbali yanayozungumzwa, ikiwemo hifadhi ya mazingira ya Bahari ya Hindi, ikiwemo usafirishaji katika Bahari ya Hindi, ikiwemo hifadhi, ikiwemo usalama katika bahari hiyo. Na sisi kama Tanzania tumetoa ahadi ya kushirikiana na Sri Lanka kuhakikisha kwamba malengo ya umoja huo yanatimia na uwenyekiti wa Sri Lanka katika umoja huo unakuwa na manufaa.